Waripotiwa kuuawa maeneo tofauti nchini huku maandamano ya mafuta yakigeuka kuwa balaa. Uharibifu na lawama kwa serikali huku shughuli zikitatizika kwa ghadhabu ya mafuta kaunti mbalimbali.
Tulikuwa tumepeleka watoto shule asubuhi, lakini sasa ikabidi turudi na wao juu unajua jioni venye watarudi ndio itakuwa mbaya. Sasa hatujui venye security ya mtoto itakuwa.
Kuna shule imekuwa ngumu juu hakuna transport, magari haziko barabarani, sasa imekuwa ni ngumu kufika.
Masomo ya shule nchini yatatizika, wanafunzi wakisalia nyumbani kufuatia mgomo huo. Rais Ruto aahidi haki huku mwanamke aliyechomwa kwa mchoro wa sura yake begani akifariki hospitali ya Kenyatta. Karibu mtazamaji. Serikali inasema watu